Wacheza gofu wapatao 80 jana wamechuana katika mashindano ya saba yanayodhaminiwa na klabu ya Rotary ya Bahari Dar es Salaam yanayolenga kukusanya fedha za kuboresha mifumo ya maji safi na maji taka katika shule mbalimbali za jijini Dar es Salaam. Mwanamichezo wetu akizungumza wakati wa kuanza kwa mashindano haya siku moja kwenye viwanja vya klabu ya Gymkhana, rais wa klabu ya Rotary Bahari Amin Lalji amesema jumla ya shilingi milioni 40 zinahitajika kwa ajili ya mradi huo utakaoboresha mfumo wa maji safi na maji taka katika shule za Dar es Salaam. Amesema Rotary imebaini kuwa shule nyingi bado hazina mifumo mizuri ya maji safi na maji taka, na hali hiyo imekuwa ikichangia wakati mwingine kuathiri mahudhurio ya wanafunzi. Hivyo ameona ni muhimu kutumia mchezo wa gofu kuhamasisha jamii kuchangia fedha za kukabiliana na tatizo hilo.
Is the WASH project, which means water, sanitation and hygiene in schools, mainly primary schools.
Located in Dar es Salaam.
Located in Dar es Salaam, all within the 50 kilometers within in Dar es Salaam.
Kuwa na maji safi na vyoo safi mashuleni inajenga mazingira mazuri kwa watoto kuweza kusoma kama mnavyofahamu, na inapunguza wanafunzi wanayeshindwa kufika shuleni, hasa wanafunzi wasichana wengine ambao wanalazimika kabisa kuacha shule.
Tangu kuanza kwa mashindano hayo miaka 6 iliyopita, klabu ya Rotary Bahari imekusanya zaidi ya shilingi milioni 240 ambazo zimetumika kufanikisha miradi mbalimbali ya kuhudumia jamii.